Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mastaa tofauti tofauti hapa.
Yep.
Naona wameweza bwana kutoa pongezi zao nyingi kwenda kwa Majizo baada ya Majizo kuwa ameweka wazi kwamba bwana mke wake kajifungua na anaendelea salama salimini, na anamshukuru Mungu kwamba lile jina ambalo alikuwa analitumia kuitana Mama G na Baba G wakati hata G hayupo, basi ndo Majizo akasema G tayari kazaliwa.
Okay. Yeah. Okay. Sure. Hata mtoto mwenyewe hayupo, ameshapatikana. Kama tulivyo kwa Wolper P yupo, lakini sasa watu weke hata kirefu basi hizo P.
Umeona bwana. Na wenyewe kumbe alianza ma P bado.
Wenyewe pia amejulikana baada ya kuwa amejifungua. Si nataka kirefu cha G na P.
Jina la P.
Au ni P Funk. Yaani hatujui yani. Tuvuruge.
Sasa Majizo ameweza hapa kuandika kwamba G lilibaki kama jina la kufikirika. Mimi na mama yake tulikuwa tunalitumia Baba G na Mama G wakati mtu mwenyewe hata hayupo, lakini imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa. Anasema tulikuwa tuna imani na kwa Mungu wetu kwamba ipo siku Bwana G atakuja duniani. Anasema Mungu amejibu maombi yetu. Mimi na mke wangu tumejaliwa mtoto wa kiume, jina lake ni G. Anasema G na mama yake wako vyema kabisa kiafya. Tumejawa na furaha kubwa. Namshukuru mke wangu kwa zawadi hiyo. Basi tukumbukane katika sala pamoja na dua zenu. Asanteni sana. G kazaliwa. Baada ya kusema vile, comment za watu ni nyingi, mastaa tofauti tofauti wamekuja kumpongeza.
Yep.
Namuona hapa Babu Tale ndo alikuwa mtu wa kwanza amekuja na kusema hongera sana Baba G.
Okay.
Hongera sana.
Baba G.
Niliona Babu Tale alikuwa anatafuta mwanasaikolojia bwana.
Yeah, Babu Tale, yeah. Babu Tale bado kinamsumbua sana, yeah, sure.
Kama kifo cha mke wake bado kinamsumbua.
Analalamika sana yani, unajua ni sio mara moja kuwa anaandika jumbe kama hizo, yani toka ameondokewa na mke wake ishakuwa vile ni kama kasumba, yani anaweza akakata mwezi mmoja yuko sawa, baadaye tena ile situation inamrudia, anaandika tena.
Babu Tale anasema hivi, kuna vitu omba visikukute katika maisha yako. Usiombe uondokewe na mkeo au mumeo. Mimi napitia maisha magumu sana. Kila ukiona unakaribia kukaa sawa, kumbe unajiona bado maumivu hayaishi. Maana leo ni siku ya tatu naamka, kwamba leo ni siku ya tatu naamka 9 za usiku, yani saa 9 za usiku, vilio pamoja na maumivu yasiyoisha. Anasema sijawahi kutamani kukutana na mwanasaikolojia, ila kwa sasa hivi nahitaji kwa kweli, maana hali yangu sio nzuri kwenye hiki ninachopitia. Namkumbuka sana mke wangu. Mungu aendelee kukulaza mahali pema peponi, Mama Tititi.
Kwa hiyo ndo ujumbe ni sio mara moja, ni kama imeshakuwa tu kama vile desturi yake, akimkumbuka lazima.
Da. Anasema mimi napitia maisha magumu sana. Kila ukiona unakaribia kukaa sawa, kumbe unajiona bado maumivu hayaishi. Maana leo ni siku ya tatu naamka saa 9 za usiku, ni vilio na maumivu yasiyoisha.
Hatari sana.
Pole sana bwana Babu Tale. Wolper Stylish hapa akaja kwa Majizo, jamani tumerudi.
Okay.
Wolper Stylish hapa amekuja na kusema kwamba hongera sana Lulu na bosi wetu Majizo. Hapa namuona Rosary amekuja na kusema kwamba alilililililili, hongera sana Mama G na Baba G. Auntie Ezekiel hapa alikuja na kusema kwamba hongera sana baba na Mama G. Hapa namuona Umi Mwalimu yamekuja na kusema kwamba wow, hongera sana Baba G na Mama G. Sisi anti zake G tumefurahia sana kwa baraka hii ya Mwenyezi Mungu kwenye familia yenu. Anasema Mwenyezi Mungu awatunzie G wenu. Alafu hashtag Baba G, Baby G. Huyo ni Umi Mwalimu.
Yep.
Hapa sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Wanamlalamikia, unajua sasa hivi vifurushi mabando.
Yes, ndio hivyo kwenye ofisi, yeye ndo asimu ndo TAMISEMI, eh? Ndo kitu kama ofisi ya rais, okay.
Yuko ofisi ya rais. Huyu hapa sasa kwamba mama Umi Mwalimu, nilijitolea sana jamani miaka miwili ila hata sijaajiliwa. Naomba ajira please.
Da.
Huyu amejitolea miaka miwili.
Sure. Au si ndo mhusika wahusika wapangaji wa kila kitu.
Huyu anasema kwamba Umi Mwalimu, pole na majukumu mheshimiwa. Dadangu nina shida sana na wewe tafadhali.
na ku DM namba yangu in case ukiwa na muda naomba unipigie mdogo wako. Umegasa kwamba mheshimiwa anasema kwamba Mungu azidi kukulinda sana, kwa sababu kwamba waziri wa kuigwa unagabaya na mtu. Huyu hapa mwingine Young Dar es Salaam akaja akasema kwamba hongera sana kamanda. Yani manake anampongeza Majizo.
Jizo.
Huyu mwingine asa kwamba Young Dar es Salaam, wewe ni mnafiki sana.
Kakosea nini tena?
Betimani wa kuacha hapa akaja akasema hongera sana baba G na mama G. Hapa namuona anajiita nani huyo? Anajiita Twins pochi za mtumba. Anasema Mange Kimambi shikamo. Maana tulipata taarifa mapema.
Na kweli kimetokea. Ulichokiongea ndo hicho hicho. Kwa ingetokea ungemuona mtu wa ajabu, amesema wa kiume alafu anakuja kutokea wa kike. Kwa angezalilika sana.
Yasa kwamba uko sahihi kabisa. Kwamba Mange hao manesi hawajawahi kusoma professionalism, hasa point ya confidentiality. Anasema kwamba hawa ndio wanaturudisha nyuma watoaji huduma za afya, manesi waliompa taarifa Mange Kimambi.
Wamezingua sana. Wamekosea.
Huyu hapa anajiita Diana Elisa amekuja na kusema kwamba bado mimi sasa mwe. Anasema mume wangu ukuje ndo muda huo sasa ise.
Na
Hajaolewa lakini anatamani kupata mtoto.
anataka naye apate mtoto. Naona sasa hivi kidogo Mwenyezi Mungu ameamua kuwafungulia mastaa. Yaani mastaa sasa hivi wakikutana hata kwenye vikao vyao kila mtu mtoto analia hivi Sabra Kundalini nani nani, yaani wote sasa hivi full. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata wale ambao hawajapata ni swala la muda. Mwenyezi Mungu naamini anawasogeza kwanza. Wewe subiri, wewe ni mwakani.
Ila kweli wamejifungua wingi.
Mastaa wengi sana.
Auntie Ezekieli, Sabra, Dalini, Wolper, Elizabeth Michael, nani tena mwingine?
Yep. Na wengine wengi.
Wengine wengi.
Tunasema na wengine wengi wengi yani.
Yule Ambalulu,
Wengi yani ni wengi, huwezi kumaliza. Ni wengi sana. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba si mastaa
Menina.
wana watoto yani Menina pia. Unakumbuka unajitahidi sana kuvuta kumbukumbu, lakini tunasema kwamba all in all ni wengi. Ni wengi, ni mastaa sasa hivi of course wameamua kutuletea zawadi maanko manini vitu kama vile.
Tamtam za Bongo anasema hongera sana, ila lipa mshahara ila lipa mshahara mume wangu. Huyo
Anaamini yale maneno ya Mange Kimambi.
ya Mange Kimambi,
Kwa sababu kama Mange Kimambi amemwambia amejifungua na Elizabeth akajifungua, maana yake hata kile alichokiongea kingine halipi mshahara kina ukweli.
kwa kwamba wafanyakazi wamenitumia.
Kwa maana yake hata hiyo ya mshahara analipa tarehe 40 sijui. Hata na mambo ni ya ukweli.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.